Ni mtihani wa kidato cha nne wa KCSE ulioanza hapo jana katika vituo zaidi ya 10,000 kote nchini umeendelea kwa siku ya pili bila 10,000 kote nchini umeendelea kwa siku ya pili bila visa vya udanganyifu kuripotiwa. Katika kaunti ya Nakuru, kamishna wa kaunti hiyo Loyford Kibaara amethibitisha kuwa asasi za usalama zimejiandaa kuhakikisha kuwa mtihani huo wa kitaifa umeendelea kama ulivyoratibiwa. Zaidi ya wanafunzi 100,000 katika kaunti ya Nakuru wanafanya mtihani huo. Kibaara alisema kuwa hakuna visa vyovyote vimeripotiwa vya wanafunzi kufanya mtihani wao hospitalini baada ya kuugua au hata kujifungua. Mtihani huo utaendelea hadi tarehe 23 mwezi wa Novemba.
Ile tunataka tuna secure hiyo mitihani na tuna make sure integrity ya mitihani we don't compromise so that watoto wawe na mazingira masafi ya kufanya mtihani na wafanye mtihani kukiwa hakuna udanganyifu wala uhasama wowote, because tulisema hata ukipata mimba na uko umeshajisajili form 4 lazima ufanye mtihani. Tumepanga tu mikakati ya kuhakikisha kwamba watafanya ile mitihani. Hata wale ambao wamejiregister kama private candidates pia tumewatafutia center hapa Nakuru ili na wao waweze kujumuika na wale wanafunzi wengine waweze kufanya mitihani yao.
Serikali imewahakikishia Wakenya kuwa mikakati ya masomo ya gredi ya 9 inaendelea ipasavyo, akizindua shughuli ya usambazaji wa vitabu vya wanafunzi pamoja na mwongozo wa walimu wa gredi ya 9. Waziri wa Elimu Julius Migos amewataka walimu wakuu kusalia shuleni baada ya mtihani wa gredi ya 6 KPSEA kukamilika ili waweze kupokea vitabu hivyo. Migos amesema kuwa kufikia sasa Wizara ya Elimu imejenga madarasa 3,500 yatakayotumika katika gredi ya 9 huku madarasa mengine 7,500 yakiendelea kujengwa.
The Ministry of Education has diligently over the years distributed the CBC textbooks for learners in grades 1 to 8 to ensure that the policy of one-to-one book for every learner is met. This is testimony that the government is committed to ensure that all learners have adequate teaching and learning materials. Upon the review of the curriculum for the said grades early this year, the Ministry of Education embarked on the revision of books to ensure they are all well aligned to the curriculum designs. It is therefore the responsibility of the ministry to ensure and to oversee the distribution of the revised books to learners in the entire country.
That now we have completed the first cycle, which was PP1 and PP2, who transited to our primary schools for the 6 years from grade 1 to grade 6. Now we are transiting to grade 9, which will now complete the junior school cycle, indicating therefore that the critical aspects and the foundational layers of our learning have been taken care of as we move forward. We also look forward, therefore, to this particular cohort of learners transiting to grade 9, so that with all the necessary materials that they are required of in terms of course books and the core textbooks that they require for themselves and for their learning.